Ione namna ilivyo, lakini ninaomba tuanzie kwanza kwenye kauli ya Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa. Juzi hapa ilikuwa tarehe 6 mwezi wa kwanza, wakati anahutubia viongozi wa wakati anahutubia taifa la Ufaransa, alisema viongozi wa Afrika wawe na shukurani.
Viongozi wa Afrika,
Wa Afrika wanatakiwa wawe na shukurani.
Kwa nini aliongea kauli hiyo?
Yes, alisema kwa sababu umeona sasa hivi kuna hili wimbi la kumuondoa Mfaransa kwenye makoloni yale ambayo yapo. Kwa akasema tumepeleka kule askari wetu wameweza kujitolea kwa hali na mali, umeona, kwa jasho na damu kupambana na makundi haya ya magaidi, lakini sasa wao wanatufukuza, tunakutulaumu kuwa Wafaransa ni wabaya na nini na hivi na hivi. Kwa ni kauli akawa ameitoa, lakini kauli hii Ibrahim Traore hajakuwa kimya, ameijibu hii kauli kwa sababu Traore akiwa ajue na atuombe sisi msamaha, kwa sababu bila wahenga wetu sisi Ufaransa isingekuwa pale ilipo. Bila wahenga wetu sisi waliowakaribisha wao, kwa sababu kumbuke Afrika sisi ni wakarimu. Tulikaribisha wageni, kumbe wageni wana nia mbaya, kumbe wageni wana nia nyingine. Na haya yote nitayaongea hapa.
Sawa.
Kwa hiyo akasema yeye anatakiwa atushukuru sisi wa Afrika, asituambie sisi tumuombe tumshukuru. Yani huo moyo wa shukurani anaoutaka ni kwa sababu gani? Wakati Ufaransa ndio inatakiwa kutushukuru sisi wa Afrika. Umeona, kwa hizi ni kauli za mtaalam Ibrahim Traore, kwa sababu amesema pia wakati wanaomba wangetakiwa, angalia hii kauli aliyoongea, wangetakiwa wawe wanaomba kwa sisi wa Afrika. Yaani ile asubuhi wakiamka asubuhi na mapema Wafaransa, they should pray to us, kwa sababu wakasema sisi we are more than a human being. Kwao sisi ni zaidi ya binadamu.
Ni zaidi. Sawa.
Yes, sisi ni kama miungu kwao, kwa sababu ndio tumeifanya vile Ufaransa vile ilivyo. Kwa hiyo ushukurani wao ndio wanatakiwa watushukuru sisi. Umeona?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa kumbuka hii ameongea, mimi niseme ukumbuke hawa watu wamekuwa wakitupatia pesa sana wa Afrika kwa sababu wanajua Waafrika wengi wanapenda pesa. Ila angalia wazungu wao wanachokipigania sio fedha. No, wanachopigania wao ni madaraka, au tunaweza kusema nguvu. Sasa ukisema nguvu Kiswahili haikai vizuri, ile power. Yani kuwa super power.
Super power.
Maana kwa sababu once you have power then you have money. Unaweza ukawa na pesa lakini hauna nguvu.
Hauna nguvu.
Ila ukiwa na nguvu manake, ukiwa na mamlaka manake pesa utakuwa nazo. Kwa ndo maana ndio tofauti kati ya Waafrika na wazungu. Wazungu they are fighting for power. Sisi tunapigana kwa ajili ya pesa. Umeona? Mtu mwenye pesa na mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu ndio ana uafadhali zaidi kuliko mtu mwenye pesa, kwa sababu once you have power then you have money. Lakini unaweza ukawa na pesa lakini nguvu hauna. Watu wengine wanasema oh, kwa nini mbona yasema nini watu wengi wanasemaga pesa ni nini? Ni nguvu. Money is power. Ni sawa, ni sawa, mimi sikatai.
Money is power.
Lakini wewe ulishawahi kuona hizi serikali zetu za Kiafrika mfano, sio tu za Kiafrika, hata huko nje. Unaona rais akiingia madarakani, watu wa kwanza kuonana naye wanakuwaga ni wafanyabiashara. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? No, ni kwa sababu ule utajiri wao wataka kuconnect na nguvu.
Aha.
Kwa sababu ukiwa tajiri alafu unaidharau nguvu, dakika tunakuwa masikini. Kwani unafikiriaga nini wanaposemaga serikali na mkono mrefu? Kwani unafikiri ni mkono utaukuta mahali hivi? No, ni nguvu. Unaona? Kwa sababu kila serikali duniani ina nguvu. Ndicho hicho nachokiongea. Kwa hawa wazungu walikuwa wanalijua hili jambo. Ndio maana unaona wao wana fight kwa ajili ya power. Unaona mfano hata ulimwengu sasa hivi tulikuwa kwenye unipolar, lakini sasa hivi tupo kwenye multipolar system. Unipolar system ni mfumo wa taifa moja kuwa superpower duniani.
Sawa.
Lakini sasa hivi tunavyoongea, sasa hivi tupo kwenye multipolar system.
Sawa.
Sio tena mfumo wa taifa moja liwe na nguvu.
Liwe na nguvu. Sawa.
Umeona, maana huko nyuma tulikuwa hivyo na huyo aliyekuwa superpower alikuwa ni Marekani peke yake. Lakini kwa sasa hivi unaona Urusi yuko, unaona Irani yuko, China yuko, umeona India yuko pale. Yani ni mataifa ambayo sasa yamekuwa na nini?
Ni nguvu, sio taifa moja tu.
Yenye nguvu, sio taifa moja. Ndio maana nakwambia tupo kwenye sasa hivi ulimwengu wa multipolar system, mfumo wa Mataifa mengi ambayo mataifa haya yana nguvu, ndio maana yake. Na haya mataifa yamestruggle kupata hizo nguvu mpaka yawe hapo kwenye hiyo nini. Kwa wazungu wanachokitafuta ni nguvu, wanatafuta power ili awe na power, kwa sababu kama nilivyokuambia, mwenye power huyu pia ana nini? Ana pesa. Nikukumbushe kauli moja ya Comrade Joseph Magufuli aliwahi kuiongea, akasema wakati wa utawala wake, alisema kwenye utawala wangu mimi mtu mwenye pesa anifanyi chochote, mimi ninaweza nikamfanya mwenye fedha chochote. Unakumbuka hiyo kauli?
Alisema wanasema kwamba mwenye pesa hafanyi chochote, lakini kwenye utawala wake alisema mwenye pesa
Yes. Umfanye chochote. Namfanya chochote ninachokitaka.
sawa.
Kwa nini anaongea vile?
Nakumbuka.
Kwa sababu alikuwa na nguvu by that time.
Alikuwa na nguvu.
Power ile ndio tunayoiongelea. Kwa hiyo unaona hata hii Ibrahim Traore hana pesa ila ana power. Ndio maana unaona sasa hii power, ndio maana anaweza akavimbisha kifua mamlaka ile.
Mamlaka ile.
Sasa hapana, hii inafanya nini?
Kweli.
Hii inatosha. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo liko hivyo. Sasa hii power tunayoiongelea tulikuwa nayo Afrika, ila wakoloni waling'ang'ana sana kutunyang'anya na wakafaulu. Na walipotunyang'anya hiyo power, wao wakatupa sisi pesa. Si ndio maana sasa unaona kupitia pesa tunarudi kwenye kauli za Vladimir Putin. Mpe Mwafrika pesa alafu mwambie muue ndugu yako, atamuua kwa staili ya ajabu ambayo hujawahi kuiona. Kwa hiyo walitengeneza mifumo wale wakoloni, na mifumo hii mtu aone pesa ndio kila kitu, sio nguvu. Ila nguvu wamebaki nazo wao. Ndio maana wao they can control you kwa sababu wana nguvu, automatic wanazo pesa pia. Ndio maana waweza wakakucontrol kuwa hiki hapana, hiki usifanye na hiki fanye. Ndio haya sasa Ibrahim Traore amekuwa akiyaongea, sema yani kwa kauli tu hivi, yani wanaongea ndio tayari washakuwekea vikwazo hivi. Yani kwa kauli moja tu. Kwa nini? Kwa sababu they have power. Sasa Afrika tumepoteza hicho kitu, hatuna power. Unaona? Maana ili uwe na power lazima uweze kujitegemea mwenyewe. Nikupe mfano mmoja, mfano Urusi pale. Urusi ile ni super power, kumbuke. Maana nimekwambia tuko kwenye ulimwengu wa multipolar system. Urusi ni super power. Urusi amegongwa vikwazo vingapi? Ni vikwazo vinafika hata 4,000. Lakini umemwona ameyumba. Ni kwa sababu ana power.
Iko pale pale.
Lakini angekuwa power hana, ila ana fedha. Hizo fedha hizo hizo unawekewa nazo vikwazo. Kwa ndicho hiki sasa Afrika tumekuwa tumekipoteza. Na ndio maana sasa unaona wazalendo wao Afrika wanapojaribu sasa, wanajaribu ili tuweze kuwa na nini, tuweze kuwa na power. Naomba nikuambie kidogo hasa kuhusiana na hii power. Kwanza tulianzaje anzaje kuipoteza? Tukirudi katika historia, nikumegee kidogo juu ya kuvamiwa kwa Kemet au Misri, yes, ya sasa, lakini au tuseme Misri ya kale.
Misri ya sasa.
Kwa sasa ni Misri, lakini zamani ilikuwa inaitwa Kemet.
Kemeti.
Yes, kaja ikabadilika jina, wakawa Wagiriki wakawa wanaita Egyptos, alafu wazungu wakaja wakaita Egypt, ambayo ndio kwa sasa ndio hii iko hivi.
Egyptos.
Kwa hiyo kwanza hii ilikuwa na nguvu kiasi kwamba mpaka Wagiriki walikuwa wanawaabudu watu weusi. Nitakwambia hapa the way namna ilivyo. Kumbuka haikuwa kazi rahisi sana kuangusha utawala wa Misri. Iliwachukua wavamizi kuliangusha taifa la Misri zaidi ya miaka 2500. Sasa nikiongea hivi naomba tuende na ile dhana ya hazina katika historia.
Sawa.
Usiende na dhana ya nini ya kidini au ya kimaandiko. Maana tukienda na dhana ya kimaandiko mtu hataelewa tunapoongelea hii Egypt tunaongelea nini. Lakini naomba hapa tuende sasa na ile dhana ya Uafrika zaidi. Hapa ndipo msikilizaji wetu na mtazamaji ataweza kuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunapoongelea miaka 2500, kwa sababu unakumbuka huku kwenye Biblia au kwenye Ukristo kuna mtu alikuwa anaitwa Farao ambaye ndo alichukuliwa kama shetani aliyewatesa sana wana wa Israeli. Ukienda pia hivyo hivyo upande wa Uislamu alikuwa anaitwa Firauni, ambaye wanasema yani hata ardhi yenyewe ilimtapika kwa mabaya aliyokuwa ameyafanya. Yani kila akizikwa wanamkuta yuko juu ya kaburi, akitupwa baharini wanamkuta yuko kweli.
Ehe.
Yaani maji na ardhi havimtaki kwa jinsi alivyokuwa mbaya huyu Firauni. Sasa naomba tusiende na hizo dhana za kidini, tuende katika historia, kwa sababu historia ndivyo ambavyo tunavyoiangalia.
Sawa.
Kwa hiyo iliwachukua wavamizi zaidi ya miaka 2000 mpaka 3000 kutawanya na kuisambaratisha Misri. Ukumbuke haukuwahi au haikuwahi kuwa kazi rahisi, na wakazi hawa wa Misri walishinda vita vingi sana mpaka hapo sasa. Yani hapo kabla ya hiyo miaka nayoiongelea walishinda vita vingi sana, lakini pia Kemeti hii ya kale haikuwa kama ilivyo hii ya leo hii. Hapana. Ukumbuke tunapotamka Misri au tunapotamka hilo neno Kemeti, zamani ilikuwa inaunganisha ikiwa ni pamoja na Ethiopia ya sasa, ikiwa pamoja na Sudani ya sasa, ikiwa pamoja na Libya kwa sasa na Misri yenyewe. Kwa mataifa haya manne ndio yalikuwa yanaunda hiyo Kemeti.
Kemeti.
Yes, ukisikia Kemeti maana yake sio hii Egypt ya sasa imekatwa katwa mipaka. Ni haya mataifa manne. Kwa hiyo ingekuwa Ethiopia, ingekuwa Sudani, ingekuwa Libya na Misri yenyewe. Kwa ndio maana yake. Sasa kwa ujumla wake ndio ilikuwa inafahamika kama Kemeti. Sasa eneo la kwanza kuendelea kuliko yote hapo ilikuwa ni Sudani.
Sudani.
Sudani ambapo sasa wale Nubians walikuwa wanatokea. Ukisikia kabila la Wanubia, Nubians ndio.
Hilo ni kabila?
Yes, ndio hao wote waliokuwa wanatokea Sudani wanaitwa Nubians.
Ah.
Yes, au kama umewahi kusikia Nubians Kingdom, ndio hii Sudani kwa sasa. Sasa Misri ya kale ilijengwa na watu weusi kutoka kusini mwa Misri, yani wakazi wa Misri ambao wanaaminika kwamba walikuwa wametokea Afrika Mashariki katika bonde la mto Nile. Sasa tukiongelea Afrika Mashariki tutakuwa tunaongelea wakina nani? Umeona? Ukiongelea Afrika Mashariki kwa sasa ziko nchi ngapi za Afrika Mashariki?
Zipo nchi labda nizihesabu tu. Kuna Tanzania, Afrika Mashariki, kuna Kenya, Uganda.
Yes.
Hiyo ni East Africa mwanzo kabisa.
Yes.
Lakini baadaye zikaja kuongezeka, ikaja Burundi, Rwanda, baadaye ikaja kuongezeka Congo, ikaja kuongezeka Sudani Kusini.
Rwanda. Sudani Kusini.
Nafikiri ndio hizo mwalimu.
Yes, ndio hizo hapo.
Yeah.
Yeah, kwa ndo maana hasa nakwambia ukiongelea maana yake inaaminika sasa hawa kwenda kule Misri walikuwa ni watu wametokea Afrika Mashariki huku kwenye mto Naili. Na Waafrika wakumbuke kuwa tulikuwa na mambo yote, ila watu kutoka Mashariki ya Kati walianza kuvamia kwa awamu. Baada ya miaka 3000 ya kuvamiwa vamiwa, basi Kemeti ikawa haitamaniki tena. Na hata hivyo, baada ya Misri kuvamiwa vamiwa, inaaminika kwamba watu weusi wengi ambao walikuwa wanaishi Misri walishuka kusini mwa Afrika na wengine wakaenda kuishi Afrika ya Magharibi, huku hii West Africa, na maeneo hayo pia na yenyewe pia vile vile yakaanza kutawaliwa tena. Hayo, yani baada ya kuwa wameshuka huko yakaanza kutawaliwa na wageni kutoka maeneo tofauti tofauti huko Mashariki ya Kati. Hawa wageni walipofika Afrika ama Misri walishangazwa sana namna ya kuona Waafrika walivyokuwa wameendelea na kuna teknolojia ya hali ya juu sana Afrika. Kwa ndio mimi namshangaa mtu akiwa anasema kuwa Waafrika ni wajinga tu, hawaelewi chochote. Ni kwa sababu huyu mtu anakuwa hajui historia, lakini ni kwa sababu ya ulimwengu huu ambao tumeoshwa akili, ndio maana. Lakini waliwakuta wameendelea vibaya mno, yaani Wagiriki tu wenyewe walibaki wanashangaa wanasema hawa ni watu, ni watu au ni viumbe? Ndio maana nimekuambia Wagiriki wa mwanzo walianza kuwaabudu hawa watu weusi huku Misri, kwa sababu ya yale maendeleo walioyakuta. Kumbuka kwao huko wametoka hakuna ustaarabu sana, ustaarabu kidogo tu, lakini walipokuja huku wakaja kushangaa, yani we mpaka leo hii unaambiwa zile piramidi pale zimejengwa. Piramidi zile urefu wake kwa leo hii ukichukua ukilinganisha na ghorofa urefu ni sawa na ghorofa 47.
Urefu
Hiyo ni piramidi kwenda juu na ilijengwa miaka hiyo.
kwenda juu.
Sasa leo hii ni kipi hasa? Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hawa Wagiriki kabidi waanze kuwaabudu watu weusi wakijua hawa ni miungu.
Ghorofa 40 parefu.
Ni parefu, alafu kumbuka ni miaka hiyo. Tunaongelea miaka hiyo manake hivyo. Hata hivyo, baada ya kuvamiwa vamiwa inaaminika sasa kuwa na mungu wao. Umeona hizo ghorofa hizo sasa. Umeona?
Hizo piramidi hizo.
Yes. Lakini hawa wanasema wanaaminika kuwa waliwakuta wa Misri wana mungu wao ambaye alikuwa anawakilishwa katika Utatu Mtakatifu.
Huyo mungu wa Misri huyo akawakilishwa kwenye Utatu Mtakatifu, yaani Osiris ambaye ni mungu baba, na Isis ambaye ni mungu mama, maana hakukuwa na mungu roho.
Mhm. Mm. Mhm. Eh.
Alafu kulikuwa na Heru ambaye huyu alikuwa ni mungu mwana, kwa sababu anasema huyu Osiris alikuwa ni mtoto wa mungu alikuwa anaitwa Amen Ra, ambaye Amen Ra alikuwa na watoto wawili, Osiris na Seti.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa Seti aliasi, ambaye sasa kwenye hizi ukija ukifafanua huku upande mwingine inaonekana Seti ni shetani.
Sawa.
Umeona, ndio maana hiyo Seti yani wamesema hiyo, lakini wazungu wakaja wakaita Satan, Satan.
Mm.
Ndio maana yake. Kwa hii Seti maana yake iko, lakini huyu Osiris yeye alikuwa mwaminifu. Na Osiris kwa sababu sasa Misri ilikuwa na miungu, kwa hiyo Osiris akaja akaoana na mungu mke anaitwa Isis, wakazaa mtoto ambaye wakamuita Heru.
Mhm. Mm.
Umeona huyo Heru sasa ndo maana kwa hao Wagiriki walikuta mfumo wa ibada katika taifa hili la Misri au Ikemeti ni mifumo iliyokamilika. Ndo maana ukija kwenye historia ya Warumi wakati wanataka kuunda ile mwaka wa 325 mpaka 331 walipounda sasa Ukristo, ukija waliita watu wengi kutoka maeneo mbalimbali na kutoka Afrika pia, ili waje wawaelezee ni nini hasa iliyokuwa. Umeona, kwa hiyo ndio mambo haya. Kwa hiyo waliwakuta hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo manake Wagiriki hawa sasa, kama nilivyokuambia hivyo, na Wagiriki walipoingia Misri walikuta kuna minara mikubwa na mirefu hii ambayo inaitwaga obeliski ambayo iko pale wapi?
Mm.
Vatican.
Vatican ipo.
Vatican pale kuna mnara mrefu.
Hata Marekani sipo mwalimu.
Hata Marekani iko, Ufaransa pia iko, huko Italy pia iko.
Niliona Ufaransa ipo. Mm. Na ulielezea maana ile kitu, kwa nini maana ya ule mnara ule.
Yes. Yes. Yeah.
Unaweza kurudia mwalimu kidogo?
Maana ya mnara ule unawakilisha nguvu ya Mungu.
Ah, nguvu. Sawa.
Yes, unawakilisha nguvu ya Mungu. Ndio maana wao waliuchukua na uko pale sasa pale Vatican.
Mm.
Lakini ni mambo yalitokea huko wapi?
Yalitokea Afrika.
Yes, huko Afrika.
Sawa mwalimu.
Kwa anayekuambia Afrika hatukuwa na Mungu, maana yake huyo mtu aangaliwe vizuri.
Mhm.
Maana ujue kuna watu wasemaga wa Afrika walikuwa ni wanaishi tu mapolini kama manyani. Ni story imegeuzwa. Waliokuwa wanaishi mapolini walikuwa wanaitwaga Caucasians ambao kwa sasa ni wazungu, ndo walikuwa wanaishigi mapolini.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo, wakati wao wanaishi mapolini, Afrika ina miji iliyoendelea zaidi ya 200 huku Afrika.
Mm.
Kwa hiyo walipokuja huko sasa wakaanza kujifunza sasa ule ustaarabu na nini. Lakini pia wazungu wanatakiwa kumshukuru sana Mrumi. Mrumi ndo amewafundisha ustaarabu mwingi sana. Naye Mrumi aliuchukua kutoka kwa Wagiriki ustaarabu ambao waliuchukua Afrika.
Wagiriki.
Kwa hiyo manake iko hivyo. Kwa hiyo sasa ukumbuke hao walipofika sasa ndo wao ikabidi waanze kumwabudu Mungu wa nini? Mungu wa Misri. Na mpaka leo hii wazungu wanatembelea vyumba vya mafarao vilivyojengwa katika Kings Valley pale Misri miaka zaidi ya 1539 huko nyuma kabisa huko mpaka unakuja miaka 1075.
Mhm. Mm.
Sasa Kings Valley ni eneo maalum ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kuzikia watu maarufu hususan mafarao waliokuwa wanaongoza Misri ya kale, na ni eneo maarufu kwa sanaa, maana hata malikia wa Misri walikuwa wanapatumia na kuzikwa hapo pia hivyo.
Mm.
Kwa huo ndio ukuu wenyewe wa Mwafrika ambao tunauongelea, ambao haufundishwi mashuleni, kwa sababu historia hii huikuti mashuleni, kwa sababu kumbuka hii mitaala ya Afrika ya mataifa ya Afrika yote, mitaala hii tunaandikiwa. Lakini sasa ni mojawapo pia ya sehemu sana za watafiti wa mambo ya kale hapo Misri, ambapo wengi sana hawa maarchaeologist wanakuja kuvumbua vitu mbalimbali, na kuna underground chambers zaidi ya 63 na zingine 120. Na ukumbuke Wagiriki walipokuta hivi vyumba ambavyo vilitumika na mfalme wa Misri kama Amenhotep, kama Ramesses, kama pamoja na Thutmose, ambavyo vyumba hivi vilitumika pia na kwa watoto wa mafarao mbalimbali, na mpaka leo hii kuna wazungu waga wanaenda pale kufanya ibada hapo. Na Wagiriki walipofika hapo Misri walifanya ibada hapo miaka mingi sana kabla ya ujio wa wageni.
Mm.
Sasa umeona wageni ule wote kabla ya hivyo.
Sawa.
Sasa wale Warumi wale sasa na wao wakaanza kuja kuivamia. Nitalielezea vizuri tuweze kujua, kwa sababu tuko tunaangalia ukuu wa Mwafrika kwamba sisi ndio tuliwafundisha wazungu ustaarabu na kujitambua kabla hawajapindua meza.
Mm.
Maana meza ilipokuja kupinduliwa, matokeo yake ndio haya, Waafrika wamebaki hawana lolote. Waafrika wamebaki ni watu wa kujichukia, na dini ikaja ikaua kabisa kuwa Waafrika nyinyi mmekuwa weusi kwa sababu mmelaniwa. Baba yenu alimcheka baba yake yule nani yule Hamu alimcheka baba yake, na baba yake akamlaani akamwambia, kwa sababu umenicheka usiku na wewe utakuwa na ngozi yako itakuwa kaa giza vile. Kwa hiyo ikaonekana kama ni laana, lakini sio kweli. Sasa niongelee kidogo kuvamiwa kwa Misri na kuanguka sasa kwa ukuu wa Mwafrika.
Sawa.
Kumbuka hapa naongelea kuhusiana na power. Hiki walichokuwa wanakitafuta wazungu ni power, wawe na power. Maana mtu mwenye power anaweza akacontrol everything. Ndio maana ndicho hicho walichokuwa wanakitafuta. Na wakuta watawala wa zamani walikuwa wanajitahidi kwenda kwenye mambo ya matambiko, waende kwenye mauchawi, waende wafanye hivi na hivi ili tu apate nini, again ile power, awe na ile nguvu. Ndio maana yake. Sasa kuna nyakati tofauti ambazo zilipelekea hii Misri kuvamiwa na kupigwa. Japo Misri walishinda vita vingi sana, ila kila baada ya miaka kadhaa makundi ya wavamizi yaliongezeka, na mnamo mwaka wa 30 AD Warumi waliamua rasmi sasa kuungana na Waarabu kuja kuivamia Misri.
Warumi hao.
Warumi hao.
Ehe.
Na hata kabla ya hapo makundi mbalimbali yalipambana sana kuiangusha Misri. Ndio maana unaona mfano nikupa ile historia ya kutokana na ile ndoto ya Nebukadneza aliyokuwa ameiota ambayo Daniel alienda kumfafanulia kuhusiana na, alimwambia uliota sanamu, kichwa kilikuwa cha dhahabu, sijui kifua na mikono ilikuwa ni shaba, alafu tumbo na kiuno ilikuwa ni fedha, miguu ilikuwa chuma, nyayo na vidole ni chuma kilichochanganyikana na udongo.
Kifua.
Na alimpa ile tafsiri, akasema hii dhahabu ni utawala wako wewe, utaondoka, utakuja utawala mwingine. Ndio hiyo nini, kifua ambacho ni shaba na mikono.
Kifua na mikono,
Alafu baada ya huo utakuja utawala mwingine ambao ni fedha, tumbo na kiuno.
tumbo na kiuno.
Umeona? Akamwambia huo utawala utaondoka, utakuja utawala mwingine ambao ni chuma. Umeona? Haya, huo utawala ukiondoka utakuja sasa nyayo na vidole, amini miguu hizi, yes, huu mguu, unyayo na vidole ni utawala chuma kilichochanganyikana na udongo.
Unyayo ya miguu.
Hayo yote alikuja kutokea baadaye. Kwa tunakumbuka ule utawala wa Nebukadneza ukaondoka mwaka wa 537, wakaingia Wamedi na Wajemi. Watu wasoma Biblia wanajua pale ufalme wako umepimwa, umeonekana ufai, wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndio hawa wakaingia Wamedi na Wajemi, ambayo Wamedi na Wajemi kwa sasa ni taifa la Irani, ndio Wajemi wale.
Irani.
Wamedi ilikuwa ni Syria, ambayo kwa sasa ni Syria, Wamedi. Kwa hiyo wakaingia wakaongoza mpaka mwaka wa 330. Mwaka wa 330 utawala ukaanguka, ukaja utawala ule ambao sasa ni nini, fedha ambao ni tumbo, utawala wa Alexander Mkuu wa Giriki hao. Wakaingia na wao wakaiongoza dunia mpaka mwaka wa 169. Alafu wakaingia sasa hapo Mrumi. Mrumi ameenda mpaka imefika mwaka na uzaliwa Yesu, miaka ikaanza kuhesabiwa kuja mbele. Mrumi bado ametawala tena mpaka miaka ya 400, 600 mpaka kuja 700 ndio Roma kidogo, Rumi ile ikawa kidogo ina. Sasa miaka hii ya 600 sasa hapa ndipo ambapo full Mrumi pamoja na Mwarabu wakaja wakaivamia Misri sasa. Ndio maana yes, mwaka wa 600, hii miaka ya 600 hapo baada ya Kristo sasa ndio wakaja wakaivamia Misri.
Mwaka 600.
Kuja kuivamia Misri wakaipiga, kwa sababu sasa Misri wakati huo imepigana vita vingi, imechakaa. Wakaipiga, na baada ya kuipiga ndio wakamweka Mwarabu pale. Ndo leo hii unaona hii Misri ni ya Waarabu, lakini mwanzo walikuwa sio Waarabu wanakaa pale. No, waliokuwa wanakaa ni watu weusi. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Sasa kuna nyakati za nyuma, tunasema before common era, ambayo ni tunasemaga BCE. Hizi nyakati ambapo, lakini pia kuna nyakati za hapa juzi juzi tu hapa baada ya kuzaliwa na kukua kwa Yesu Kristo pamoja na Mtume Muhammad, ambapo wanahistoria wanatambua kama common era. Maana kuna hiyo before the common era BCE na hii common era CE. Ama pengine na AD. AD wanasemaga ni after Christ ama life after death.
Ndio maanake hiyo AD. Sasa kuifahamu historia yako maanake kutakufanya uwe imara zaidi na kujitambua zaidi na kuwa ni wapi unapaswa pa kuanzia.
Kweli kweli kweli.
Ndio maana tunaongea hapa hiyo hazina katika historia, lakini hasa kwenye ukuu wa Mwafrika. Mafarao waliwasaidia watu wengi sana, lakini baadaye watu waliopewa msaada wakajitambua, wakaja kuisambaratisha Misri na kuichukua mwaka mmoja kuangusha Misri. Maana lakini ukumbuke Misri haikuangushwa kwa mwaka mmoja, iliwachukua miaka 1000.
Miaka mingi sana.
Yes, miaka 1000 kuiangusha Misri. Ndio maana pale nimekuambia tulikuwa wakarimu sana kwa wageni, tukawaita kwa sababu Misri iliwahi kuwa super power au Kemeti. Maana nimesema Kemeti, yes, wakati huo.
Wakati huo.
Maana nikisema Misri inaonekana ni hii, lakini Kemeti tunayoiongelea nimesema ilikuwa ni kwa leo ilikuwepo Sudan, ilikuwepo Libya na Ethiopia na Misri yenyewe.
Libya, Ethiopia na Sudan na Misri yenyewe.
Yes, ndio nayoiongelea. Sasa ukumbuke tumekuwa, hii iliwahi kuwa ni super power, lakini super power hii haikuwa super power kwa ajili ya kuwakoloni watu. No, ilikuwa super power kwa ajili ya kupeleka ustaarabu ulimwenguni. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wamejifunza mambo mengi kupitia hii Egypt Kemeti ambayo ndio ilikuwa inakaliwa na watu weusi.
Sawa.
Sasa Kemeti ilivamiwa kwa muda wa miaka 3000 mfululizo.
Kemeti hii.
Kemeti imesimama yani miaka 3000 mfululizo bado imesimama. Umeona, Wagiriki walivamia, wakapiga, wakaua, wakaiba kilicho chao, wakaondoka. Warumi na wao wakaja wakaivamia, wakaiba nyaraka na obeliski hiyo nilikuwa nakuambia, pia wakaua na wao wakasepa. Mamluks pia walikuja waliivamia na wao wakasepa, na baadaye Waarabu wanakuja wanaikuta Misri ambayo iko dhaifu, ambayo imechoka, maana Misri ilikuwa imepigana vita vingi sana.
Sawa.
Yes, kwa hiyo ikawa ni rahisi sasa wao kuichukua pale. Lakini wote kutoka maeneo tofauti tofauti walikuja Misri wakaanzisha hapo makazi, wakaishi hapo muda wa miaka mingi sana kabla Waarabu hawajaanzisha makazi ya kudumu. Lakini kulikuwa na mwanadada mmoja watu wanamfahamu anaitwa Cleopatra. Nafikiri hiyo itabidi tuje, yes, itabidi tuje tuielezee historia yake vizuri.
Nilimsikia sikiaga ndio.
Wote hawa walikuwa wageni wala hawakuwa wazawa wa Afrika, kwa sababu Cleopatra aliwahi kuwa ni mtawala wa Misri, lakini hakuwa Mwafrika, alikuwa ni mzungu. Yes, Cleopatra hakuwa Mwafrika, alikuwa ni mzungu.
Sawa.
Kwa hiyo manake sijui utanikumbusha, labda wiki ijayo tunaweza kaiangalia kidogo historia ya Cleopatra.
Cleopatra, sawa. Sawa, nitakukumbusha mwalimu.
Yes, tuweze kujua ni mtu wa namna gani huyu Cleopatra. Kwa wote hawa walikuwa wageni, hawa hawakuwa wazawa wa Afrika. Watu kutoka Ulaya na Mashariki ya Kati na kusini mwa Asia walitumia miaka 3000 kujaribu kuiangusha Misri na kupoteza na kuharibu. Ndipo Waarabu sasa wakaja kuishi hapo miaka ya 600 niliyokuambia.
Mpaka sasa.
Yes, ndio wako mpaka sasa. Na mtu akisema mafarao utaona ni Waarabu.
Sisi tunajua mafarao ni tulivyokuwa tunakuwa kuwa mafarao ni hao ambao tunawaona sasa hivi.
Yes, ni kwa sababu nawaona, lakini ni kwa sababu ya historia.
Kabisa.
Tukiingia kwenye historia inakuwa mafarao sio hao. Na kulingana na mapigano hayo ya mara kwa mara, watu weusi wengi walianza kukimbia kutoka Kemeti na kushuka kusini mwa Misri kuokoa maisha yao. Wengine walikimbilia Afrika Magharibi.
Oh.
Yes, huku wakashuka.
Oh. Baadaye wakashuka mpaka Afrika Mashariki, si ndio mwalimu?
Yes, wakashuka wengine sasa ndo wakaja Afrika Mashariki huku.
Ah.
Kwao ndo wengine sasa hiyo wakaenda mpaka huko Ethiopia kwa sababu
Ah. Huenda uko wangu mwalimu ni kutokea Kemeti mwalimu.
ndio asili kabisa ya wa Afrika.
Mm. Eh?
Yes, kwa sababu alivyokuambia Kemeti.
Kama unasema kwamba ilikuwa ni Ethiopia, Sudani, Libya na maana kwamba ilikuwa ni sehemu kubwa sana katika coverage ile.
Mm-hmm. Yes, ndio maana hiyo sana, ndio maana walikuwa wanaita Kush.
Kilomita za mraba ilikuwa ni kubwa sana.
Umeona, yani Kush, ukisikia ukiona neno kwenye Biblia inasema Kush, ndio maeneo hayo sasa yalikuwa yanaongelewa.
Mm. Mm. Kwa wakakimbia
Nakumbuka yule bwana aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba, Simon Mkrene.
Simon Mkirene. Mm.
Sasa hiyo Krene, huyo Mkrene, yani maana alitajwa kwa jina ni Libya kwa sasa.
Simon Mkirene. Yaani Mkirene sio jina la
Mkrene sio la baba.
ni jina la sehemu.
Yes, ni jina la sehemu. Yes, ndo huyu, hii ndo hii Libya ya sasa.
Ah.
Kwa maana yake ambayo na yenyewe ilikuwa ndo pale sasa tunarudi kuwa kama Yesu angekuwa ni mzungu, si wangemsaidia wazungu wenzie, alafu wazungu wasingeweza kuua mzungu mwenzao.
Mm. Mm. Mm.
So, unaelewa hayo mambo?
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo sasa mwaka wa 700 Mwaka wa 700 kikosi cha wapiganaji 671, hawa walikuwa ni Assyrians hawa, wakaishambulia Misri, wakakaa hapo wakaishi.
Sawa.
Lakini mwaka wa 600 BC kikosi cha watu zaidi ya 525, hawa walikuwa ni watu kutokea huko Uajemi huko, walivamia Misri hapo Kemeti. Hawa walikaa hapo japo sio sana, lakini ukirudi tena mwaka wa 400 BC Alexander aliingia na kikosi cha watu wanajeshi 332 na kuitawala Misri, lakini hiyo ilikuwa ni miaka mingi sana iliyopita, before common era. Kumbuka Alexander Mkuu tunamuongelea ni kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, ndio maana naongelea before common era, miaka 400 nyuma ambayo sasa hivi.
Sawa.
Na hii dini ya Alexander Mkuu inafurahisha sana kwa sababu unajua walikuja na mameli hapo, wamefika hapo Misri, wakalodi vitu vyote kutoka kwenye meli, alafu Alexander Mkuu akaenda akazichoma meli zile, akazipiga kiberiti zile meli. Sasa askari wanashangaa, mbona umechoma meli? Akasema sasa kuna mawili, tufe au tushinde, hakuna kurudi.
Sawa. Ehe.
Ndio maana akazitia kiberiti zile meli.
Tupambane tu.
Akasema hapa tumeingia hapa sasa, kuna mawili, tufe au tushinde. Maana zile meli zingeshawishi watu wakishindwa waseme sasa tuna sarenda jamani, turudi kwenye meli.
Tunarudi.
Akazichoma moto meli zile. Kwa akasema hapo ni mambo mawili. Kwa naye pia alikuwa ni mmojawapo ya hao wavamizi. Sasa vamizi zote hizi walifanya uharibifu mkubwa sana, pamoja na kuua wazawa na kuiba artifacts ambazo nyingi sana zaidi ya 400,000 na kutokomea nazo mazima. Artifacts nafikiri unaelewa nikiongea hivyo, vile vitu vya asili vile walivyovikuta pale, yani zile ambazo wazee wetu wale walikuwa wametengeneza kuweka kwenye majumba ya makumbusho na vitu vya namna hiyo.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo wakaondoka nazo katika kipindi hiki ambapo mpaka leo hii ile Misri ya kale pale, yani mambo wameyachukua watu wengi, wameenda kuyatunza kwao. Unakuta Marekani ina vitu vya Misri, Ulaya ina vitu vya Misri, Uingereza ina vitu vya Misri, Wagiriki wana vitu vya Misri. Wote yani kila mtu alikuwa anakuja akivamia, anachukua anachokichukua, anaondoka nacho.
Wanachukua vitu vya kiasili.
Yes, yani vile vitu ambavyo vingetusaidia sisi mpaka leo tungekuwa super power,
Yes, ambavyo vingetufanya sisi tukawa na nguvu zaidi.
ndio tungekuwa na nguvu sasa.
Kwa hiyo wakavichukua wakaondoka navyo, ikiwa ni miongoni mwa hiyo utamaduni wa obeliski, si ndio?
Wakavichukua wakaondoka nayo. Yes. Yes. Yes, obeliski hiyo, obeliski na yenyewe hiyo ichukuliwa na vitu vingi, lakini hiyo ni moja ya sasa. Kikubwa zaidi waliiba kanuni ambazo ndizo ambazo wazee wetu waliishi kwazo.
Ah.
Umeona, ndizo wanazitumia kuishi.
Walikuwa wanazitumia kuishi.
Kwenye michoro ile pale Misri ukienda utakuta mpaka kuna michoro ya helikopta pale.
Sawa.
Yes, kwenye zile kuta za Misri pale, jinsi ya kutengeneza na kanuni zake zimeandikwa pale.
Ah. Jinsi ya kutengeneza, jinsi
Hizi kanuni ndizo zilizoibiwa.
Ah.
Sasa mtu leo anasema wazungu wana akili sana, wametengeneza madege, sisi tuko tu.
Wana akili sana ni.
No, ni kwa sababu kanuni hatuna, kanuni zilinyang'anywa.
Kumbe ni wezi. Kwa walituibia.
Ha, sasa kwani wakoloni walipokuja huku walikuomba?
Kwa tafsiri yake ni wezi sasa. Kwa tafsiri yake ni wezi mwalimu.
Wakoloni na kuuliza walipokuja walikuomba vitu?
Hapana.
Si sasa ndo pale tulipoanza mwanzo, Ibrahim Traore anamshangaa yule anaposema viongozi wa Afrika wawe na nini, wawe na shukurani. Tena alisema tushukuru nyinyi kwa kutuwekea vumbi usoni na sisi hatuoni ndio tuwashukuru. Sasa katika hii modern era, watu wapenda kusema miaka ya juzi juzi hapa baada ya Mtume Muhammad na Yesu, Kemeti hii ya Umisri iliendelea tu kuvamiwa vamiwa, lakini wakati huo tayari wakazi wengi wa Kemeti walikuwa ni Waarabu na mchanganyiko wa jamii za watu wengine. Lakini hata hivyo, mwanzo katika historia wote hawa walivamia, walikuwa wanakuja kama wafanyabiashara na wengine walikuwa wanakuja kama wakimbizi na wengine waliingia Misri kama watu ambao wameenda kusoma na kuchota maarifa, ila baadaye hao hao wakageuka wakaitamani Misri wakaivamia. Ndio maana hasa hapa huo tunapenda kusema wakuta mtu yule unayemsaidia ndio huyo huyo anakugeuka siku moja, maana tabia za binadamu hazizoeleki.
Anakugeuka. Sawa.
Unaona, hao walijidai wamekuja kusoma, wengine ni wakimbizi, wengine walijidai wamekuja kujifunza mambo ya historia, wengine walijidai ni wafanyabiashara, kumbe wanapeleleza.
Na katika kupeleleza wanajua kabisa ni wapi na wapi ambapo tukija tuweze kupapiga. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baadaye kidogo kundi la linajulikana kama Saracens liliongozwa na Kurdish Saladini kuivamia Misri.
Sawa.
Nyakati hizo Misri imechoka sana. Ndio hii nimekuambia Waroma nao Warumi hawa na wao wakafanya wakaivamia Misri. Ilikuwa ni enzi ya Julius Caesar. Katika nyakati tofauti pia wakavamia Ottoman Empire na yenyewe katika karne tatu mfululizo pia wakaivamia Kemet ambapo mwanzo uvamizi huo uliongozwa na Dabiki pamoja na Ridania. Na kama hiyo haitoshi, Wafaransa wakiwa chini ya mbabe wa kivita Napoleon Bonaparte na wao wakavunja vunja vitu pamoja na kuiba mtambo wa maarifa katika uungu.
Sawa.
Sasa huu ambao nimekuambia Obeliski.
Obeliski.
Yes, hiyo ambayo nimekuambia. Na hawa walikuwa wanaua Waafrika na kuwafanyia unyama ambao hatuwezi kuelezea sana. Lakini baadaye Waingereza na wao wakaingia kuitawala Misri pia.
Sawa.
Kwa Kemeti kwa muda mmoja mmoja, na wewe kuambia miaka 3,000 ni kuvamiwa vamiwa tu.
Kwa alikuwa kuja mmoja mmoja kwa watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa Kemeti kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa hicho ndio kipindi ambacho na mambo ya ukoloni yalianza hapo. Sasa kabla hatujaenda sana, basi tumalizie kwa kusema twende kwenye swali la msingi kabisa.
Sawa.
Kwa lugha nyepesi, Misri imevamiwa zaidi ya mara 100 katika ule utawala wake.
Sawa. Ehe. Kipindi chote hicho.
Yes, katika historia Waarabu ndio watu wa kwanza katika modern era kufanya biashara na baadaye kuitawala Misri. Kufanya biashara ni Waarabu ndio walikuwa watu wa kwanza kufanya biashara.
Sawa. Ndio.
Na kabla ya ujio wa wazungu walianza kufanya biashara na Misri karne ya tatu, yani miaka 200.
Ehe. Eh.
Waarabu walikuwa wanakuja kufanya biashara na kuondoka. Walikuja kuchukua chumvi iliyokuwa inachimbwa Libya na Mols, kwa sababu Libya ilikuwa inajulikana kwa uchimbaji wa chumvi na bidhaa zingine pia mbalimbali, maana Afrika ilikuwa ni kama shamba la shangazi tuseme.
Eh. Ehe.
Sio hata la bibi, la shangazi.
Ah, sio la bibi, la shangazi.
Ah, hapana, la shangazi. Kila mtu alikuwa anakuja kuchuma hivyo taratibu Waarabu.
Eh, anavyojisikia.
Yes. Hivyo taratibu Waarabu sasa wakaanza kutamani kuanzisha makazi ya kudumu barani Afrika, hususan kaskazini mwa Afrika.
Eh. Wakaona ni pazuri, kuna haja gani ya kuondoka tena hapa?
Yes, kwa maana yes, sasa kwa maana ya kwamba sasa ni Libya, Sudani, Misri na Morocco na maeneo mengine.
Ehe. Na ukiangalia kote huko kuna asili ya Waarabu.
Yes, kuna Waarabu kwa sababu hawa ndio historia ilivyo. Na mtu mwingine anaweza sasa, tumeona Waarabu, nilicheka picha moja, ile timu ya Ufaransa ni weusi, alafu hiki kuna timu ya Morocco.
Mm. Weusi, Morocco.
Alafu huyu aliyeweka hiyo picha kaandika timu ya wazungu ambayo ndio wale Wafaransa wote ni weusi, alafu akasema timu ya Waafrika wote ni Waarabu.
Mm.
Sasa unakaa unajiuliza.
Mhm.
Kwa hiyo sasa Waarabu hawa walianza lini kuanzisha makazi ya kudumu huko Kemeti?
Mm.
Waarabu wameingia na kuanzisha makazi ya kudumu Misri mnamo karne ya saba, kwa maana kwamba miaka ya 600.
Mm.
Kwa lugha nyepesi ni miaka ya juzi juzi tu hapa ndio ambapo wamekuja na kipindi ambacho wazungu walio wengi walikuwa hawajitambui hata kidogo, ila Afrika walikuwa wamepiga hatua sana kimaendeleo nyakati hizo.
Sawa. Mm. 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 Eh.
Na mnamo mwaka wa 639 kikosi cha wanajeshi zaidi ya 4,000 kutoka Maka kilifanya uvamizi nchini Misri, kwa sababu kikosi hiki kilitoka Maka.
Eh. Eh. Sawa.
Hii ni baada ya Mtume Muhammad kuwa ametangulia mbele za haki miaka hiyo ya 639, maana ndivyo alikuwa ametangulia mbele za haki, ndio wakaja.
Sawa. Mhm.
Alikuwepo mtawala mmoja alikuwa anaitwa nafikiri kama si Fate.
Mm.
Yes, kwa hiyo alikuwa amenini amekuja.
Mm.
Sasa hawa walikuja kupigana vita kwa muda wa miezi kadhaa na baadaye kuiteka Misri.
Mm.
Umeona, na hiki kikosi kiliongozwa na mkuu au kamanda aliyekuwa hiki kikosi alikuwa anaitwa Ibn al-As, na hiyo ilikuwa mwaka wa 639, miaka 7 baada ya kifo cha Mtume Muhammad kutokea, na huo ndio ukawa mwanzo wa Misri kuwa mikononi mwa Waarabu mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Ilianzia mwaka wa 639 na baada ya huyu kamanda aliyeitwa Ibn al-As ndo aliyekuja kunini kuiteka hii.
Mm.
Kwa hiyo ndio historia sasa hii. Hii yote walikuwa wanaivamia vamia Misri kwa sababu gani?
Mm.
Walichokuwa wanakitafuta sio pesa tu.
Mm.
No, walikuwa wanatafuta nguvu ili mtu awe na power.
Nguvu.
Kwa Afrika tumepoteza ile power, ndio maana hatuna usemi.
Sawa. Mm. Mm.
Mataifa 54 ya Afrika, lakini unaweza kukuta kuna Moja tu huko nje linatuamulisha kuwa nyinyi mnatakiwa mfanye hivi, na kwa sababu we don't have power, yani tuna nguvu ya kutawalana tu wenyewe huko, lakini sio huko.
Mhm. Lazima tukubali tu.
Yani tunaamini kila kitu kizuri lazima kitoke kule, na kila kauli lazima tuifuate ambayo kauli hii itakuwa inatoka kule.
Kutoka kwao. Sawa.
Hilo ndilo likawa tatizo sasa la Afrika kuto kuendelea.
Kweli, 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 kweli. Sawa.
Yes, lakini Afrika ingekuwa na nguvu, maana yake ingeweza kuendelea. Ndio maana unaona sasa huyu mwamba hapo Burkina Faso, yeye ametambua kwenye swala la nguvu, kutafuta nguvu.
Sawa. Asante msikilizaji, tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye kipindi hiki cha Hazina katika Historia.